Naitwa Shabani Mgonja, mkurugenzi mtendaji wa Mzuri Africa Company Limited, kampuni ambayo inajihusisha na zana za kilimo. Sisi ndio waingizaji na wasambazaji wa teknolojia hii ya Mzuri Protill. Mzuri Protill ni mashine ambayo inaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mashine hii ina uwezo wa kulima, kulegeza udongo, kuweka mbolea na kuweka mbegu ardhini kwa muda wa saa moja. Ina uwezo wa kukava hadi eka 7.5 kwa mashine ya mita 3. Mashine ya mita 4 ni ekari 10 na mashine ya mita 6 ni ekari 15. Utaona ni jinsi gani ambavyo inaweza kurahisisha kazi, na kama unavyojua hapa nchini Mheshimiwa Rais alikuwa anawapigania wakulima wapate bei nzuri kwenye soko, lakini inabidi tufikirie engo tofauti tofauti ili kufika pale. Kwanza tu reflect duniani, bei zikoje, je, na sisi tukoje, ili hata tukienda duniani tuweze kukompiti nao. Kwa mfano, badala ya serikali kutumia pesa ile kwa ajili ya kuwapa bei nzuri wakulima, tungejitahidi kutumia teknoloji mbalimbali ikiwepo hii ya Mzuri kupunguza gharama za uzalishaji, ili ukipunguza gharama za uzalishaji kiwango cha faida kitakuwa juu, ili tuweze kushindana na dunia, kwa sababu spidi ambayo dunia inakwenda ni kali sana. Siku zote tusijione sisi ni wadogo, sisi ni wakubwa, na Mwenyezi Mungu ametujalia tuna eneo kubwa, ardhi yenye rutuba, maji yapo. Tukitumia fursa hii kikamilifu, tunaweza tukajikuta tunakimbia mpaka watu wengine watakapofahamu teknolojia hii, sisi tutakuwa tuko mbali, kwani ni nchi 47 tu duniani sasa hivi wanatumia teknolojia ya Mzuri Protill. Na Mzuri, bahati nzuri, ni jina la Kiswahili kabisa. Kwa hiyo huyu ni mwenetu. Kama unavyoona ubavuni mwa mashine hii imeandikwa Mzuri amerudi nyumbani, ina maana ya Kiswahili. Na bahati nzuri mimi ni Mtanzania niliyeishi ughaibuni, na mwenye kiwanda hiki mimi ndiyo mtu wa kwanza kumwambia maana ya. Baadaye alikuja kuconfirm kwa aliyevumbua mashine hii kuwa ni maana ya Kiswahili. Ndio maana nimesema Mzuri amerudi nyumbani. Mzuri asirudi tu nyumbani bila kuonekana kweli yuko nyumbani. Inabidi sisi na wadau wengine tujitahidi kuifahamu teknolojia hii, lakini tuitumie. Sisi kama sisi Mzuri Africa tumeamua baada ya watu kuona kuna uhitaji wa kuifahamu hii teknoloji vizuri, sisi tunafungua shamba maeneo ya Vigwaza, ndio litakuwa shamba letu darasa. Tutakuwa na wastani wa ekari 300, sio kubwa sana, lakini tunataka watu wajifunze pale. Na bahati nzuri nimepata connection ya watu wa kilimo hifadhi across Africa, watakuja kujifunza pale pamoja na Watanzania. Nia yangu ni Tanzania iwe ndio kitovu supply Mzuri technology kwa East Africa na SADC. Hiyo ndiyo shauku yangu, kutoka kuwatoa Watanzania sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini binafsi au sisi kama kampuni bila kushirikiana na wadau wengine itakuwa ni njozi, na kama ni spidi tutakayokwenda nayo haitakuwa spidi ya mwendo kasi. Kwa hiyo ninawasihi wahusika, ninawasihi wadau tofauti kuifahamu hii teknoloji. Sisi tutaplay part yetu, lakini kama tutapata support kutoka kwa wengine ili hii teknoloji iwe itumike ipasavyo, tutajikuta tunakwenda mbali sana. Mmiliki wa kiwanda hiki yeye ni mkulima. Kwa kutumia teknolojia hii ya Mzuri na mbolea ambazo tunazo vile vile kwenye kampuni ya Agrami, Ameweza mwaka huu kuvuna tani 14.2 katika hekta moja ya ngano. Sasa uone ni jinsi gani tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Sisi nafikiri ni wastani wa tani 2, tani 2.5. Wenzetu wako kwenye tani 14. Tunaweza tukaepuka mambo mengi sana kama tutakubali kujifunza na tukaitumia teknolojia hii. Mashine hii ina uwezo wa kulima, kupanda, ina uwezo wa kulima, kulegeza udongo, kuweka mbolea na kupanda, lakini haitumii ardhi yote, unatumia theluthi tu ya ardhi. Kwa hiyo kitakachotokea, kingo mbili ambazo hutazigusa zitasaidia kuhifadhi unyevu ardhini. Lakini wakati huo huo hata matumizi ya mbolea, una uwezo wa kupunguza matumizi ya mbolea kati ya 30% mpaka 50%. Lakini wakati huo huo mvua zetu hizi hazitabiriki. Kwa hiyo wakati unapofika wa msimu unakava eneo kubwa kwa wakati mmoja, itakusaidia kwenda na wakati. Lakini najua serikali ikiamua kufanya inaweza kufanya. Sio lazima mkulima mmoja mmoja kutumia mashine hii. Wanaweza wakafomu kikundi. Kikundi kile wakulima wakawa wana mashamba yao ndani, lakini aidha wakatoa huduma. Baada ya kupewa huduma utapewa gawio kulingana na sehemu yako ambayo ardhi yako ambayo unayo. Nafikiri kwa wakulima wadogo hao ambao ni karibia 70%, tukianza kidogo kidogo tunaweza mwisho wa siku tukajistukia tuna wakulima wakubwa. Kwa mfano kuna wakulima ambao tuliwasevu kwanza kwa mbolea zetu za Agrami zikawapa matokeo makubwa, lakini tukawaeleza na product nyingine ambayo tunayo. Tulianza na mkulima mmoja mwaka juzi alitumia mbolea zetu akapata matokeo makubwa, akawashawishi wenzake wawili, tukawasevu. Wako wakulima 7 wana wastani wa eka 100. Mwaka huu wamejiorganize, tunakwenda kuwapa full service. Tunalima kwa kutumia teknolojia mzuri, lakini tunakuza kwa kutumia mbolea za Agrami. Kwa hiyo iko namna hiyo, kwa sababu gharama ya kulisafirisha ni kubwa. Kinachotubana hapa ni gharama ya usafirishaji, lakini shamba likiwa dogo vile vile mzunguko wa mashine ule utakupa gharama, hutapunguza gharama, utatumia mafuta mengi, lakini aim ni kupunguza gharama za uzalishaji. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, mvua zinakuwa ni chache, lakini kwa kutumia teknolojia mzuri Protile tunaweza tukapambana nayo. Kwa mfano mashine hii inalima theluthi tu ya shamba lako na inapasua tu pale ambapo mbegu utakapoweka mbegu. Mvua zikiwa hata ni kidogo zikinyesha, ina maana ile sehemu ambayo umepasua ina uwezo wa kwenda chini mpaka sentimita 30. Ile sehemu ambayo umeipasua itavuna maji, lakini vile vile utakapoweka mmea wako pale, mizizi itakuwa na uwezo wa kwenda mbali. Na mzizi kwa nini utakwenda mbali? Kwa sababu umeshatengenezewa kiti chake. Na ukienda mbali, ina maana mizizi ikienda mbali na ikiwa mingi, ina maana mmea utapata uwezo wa kuchukua chakula kingi ardhini na maji. Lakini at the same time hizi kingo mbili ambazo umeziacha hujazigeuza, hakutakuwa na upotevu wa unyevu, tofauti na teknoloji ambayo tumeizoea ya kugeuza udongo. Udongo unakuwa uko wazi, jua likipiga tunapoteza unyevu. Teknolojia ya mzuri inafunika hiyo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo unaweza kuendelea kuwa na uhakika wa kuvuna kama ungetumia teknoloji hizi ambazo tumezizoea. Tunajua sasa hivi tunayo changamoto kubwa ya ajira kwa vijana wetu. Watu wengi kilimo wanakichukulia kama kitu cha mwisho kabisa, lakini katika nchi zilizoendelea kilimo, mtu akiitwa mkulima au mtu akiwa mkulima ni yule mwenye nafuu ya maisha. Kwa mfano, kwa kutumia teknolojia hii ya mzuri, kama unavyoliona trekta lenyewe hili, una uwezo wa kuwa uko ndani ya trekta kule, unatengeneza hata kofi, unakunywa, unavaa hata tai, unakwenda shambani. Ile dhana ya mkulima ni mshamba unaondokana naye, unajikuta Unafanya kazi ya kilimo lakini unakuwa ya usmart. Watu wengi na sisi wakulima tulio wengi tunajiweka katika hali ile ya uchafu uchafu. Tuondokane na dhana hiyo, twende na dunia jinsi inavyotaka. Mimi nafikiri kama tutajifunza kutoka kwa waliotutangulia, tutajikuta grupu kubwa la vijana linakimbilia shambani. Kwa mfano, kwa teknolojia ya Mzuri kama utaitumia ipasavyo, wastani wa hekta 1000, ekari 2500, unahitaji opereta wawili. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kazi kubwa kwa muda mfupi na kwa mapato makubwa. Vijana kama vijana wakijiunga kama kikundi, serikali yetu ni sikivu, wakaorganize, wakapata eneo, wakaja kujifunza. Sisi tuko tayari, Mzuri na Agrami tuko tayari kuwafundisha vijana na tutawaalika wakati senta yetu itakapokuwa tayari. Mzuri ina historia ndefu kidogo. Kwa mfano, wakati nilipoileta hii mashine mara ya kwanza hapa nchini, matamanio yangu na bado ndio hayo, Tanzania ndio iwe senta ya kuzalisha mashine hii, lakini senta ya teknoloji ya Mzuri katika East Africa na SADC. Ilipokuja hii ilikuja vipande, tulitumia vijana wetu wa Suma JKT ndio waliunda hii, nikiwa na dhana ya kuwa vijana wetu ndio watakuwa machampion. Wakati nitakapoanza kwenda nchi jirani wakihitaji huduma service za mashine, tuna vijana wetu ambao wako tayari wanaweza kusave. Lakini kwa operators tulijitahidi. Sasa hivi hapa kuna operator ambaye ni mwanamke ambaye anaweza kuiendesha mashine hii bila tatizo lolote. Haihitaji mtu special sana, iko rahisi mno. Hata utengenezaji wake ni rahisi mno. Kwa mfano, tulipata shida ya kunyanyua, tulichokifanya tulipiga simu moja tu, tukawaelezea tatizo, akaambia shikeni hapa, shikeni pale, mashine ikafanya kazi. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambao watakuwa wamefunzwa kikamilifu, kila kitu kinawezekana na kitawezekana kufanyika hapa hapa nchini kama walivyoweza kuiunda hii. Natoa wito kwa vijana wa Kitanzania, hii nchi ni ya kwetu, hakuna mjomba atakayekuja kuibadilisha Tanzania isipokuwa sisi wenyewe. Tunawakaribisha mje mjifunze mambo mapya. Hatuwezi kuilisha dunia kama hatutavaa viatu vya wanaoilisha dunia sasa hivi. Senta yetu ya Vigwaza inawakaribisha muweze kuona ni jinsi gani ambavyo kilimo kinafanyika duniani, na tutajitahidi kadri ya uwezo. Wale ambao wana maarifa, wakati mwingine mtakutana pale. Tuna dhana ya wageni tu ndio wawe wanaendesha mitambo kama hii. Hapana, sisi tunataka wazawa ndio wafanye kazi hii, na tuna uhakika kwa uwezo wa Mungu na kwa nia thabiti haya yatafanyika hapa bila shaka yoyote. Sisi Mzuri Afrika na Agrami Afrika tunasema sayansi haiongopi, tukutane shambani.